Ilikuwaje kwaje? Tell us historia fupi kuhusiana na hii ngoma.
Oh, no, sio kama hapana bwana.
Mhm.
No, unajua kwenye maisha ya mahusiano always kuna kuwaga kuna kuishi vizuri na kuna maisha baada ya mahusiano.
Mm. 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 Uh-huh.
Kwa mara nyingi tukiwa tumeishi vizuri mahusiano yakaisha, kila mtu waga anatafuta kosa kwa mwenzake.
Mm.
Kwa hiyo kila mtu waga anahisi yeye ni bora kuliko mtu ambaye ameachana naye.
Mhm.
Kwa hiyo kwenye kutafuta ubora wako au kushow ubora wako, kila mtu waga anajisifia kiupande wake, mimi nilikuwa noma, wewe una kitu, sijui ulifanyaje, nilikuvumilia tu, nilifanya zile.
Mm. Mm.
Yaani ni maisha, ni vitu ambavyo kila mtu nani kwenye maisha, kwa sababu unajua kwenye maisha kila mtu ni ex, kwa sababu ushawahi kuwa na mahusiano na yakaisha, ukawa na mengine yakaisha, ukawa na mengine yakaisha.
Gadiza naelewa. Eh. Yeah. Yakaisha. Mhm. Mm.
Kwa hiyo wale watu wote ambao nyuma umewaacha ni ma ex. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba kwa nini maisha yaga yanakuaje? Kwa nini tukiishi tukimalizana isiwe tu poa?
Eh.
Lakini haiwaga haiwezekani yani. Kwa hiyo mimi nimeamua tu ni express vitu ambavyo watu wengi wanavipitia.
Yeah.
Hawezi.
Yeah.
Wewe unahisi kwa nini yani watu wanashindaga kuwa poa Mocco? Kwa experience yako yani.
Kwa sababu tunaviacha, tunawaacha tunaowapenda.
Eh.
Yaani mnavyoachana sio kila mtu anakuwa yuko willing kuachana.
Mm.
Mm.
Tunaachana kwa sababu tumeshindana tabia, lakini mwanzo tulipendana.
Mm.
Kwa hiyo mnaachana kwa sababu sio kama sababu nafsi haimtaki, kwa sababu kuna tabia zimekuwa
Eh.
Mm.
Mm.
hazijakaa sawa.
Kwa hiyo inakuwa haina namna tena.
Na kwa hiyo namna bitu kila mtu achukue nafasi yake. Oh yeah, oh yeah.
Hatari sana. Hatari. Impact ya Napendwa unaizungumzia vipi Mocco?
Mimi namshukuru Mungu kusema kweli.
Mm.
Si haba.
Mm.
Ukizingatia huu ndio wimbo wangu wa kwanza kabisa, lakini mapokezi yamekuwa makubwa sana.
Mm.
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 Yeah, wimbo unafanya vizuri kwenye Boomplay, upo kwenye trend.
Mm.
TikTok umefanya vizuri kadri jinsi ilivyo, lakini kwenye YouTube unafanya vizuri ukizingatia mpaka sasa hivi wimbo wangu una wiki mbili tu
Yeah, okay. Mm.
Mm.
na ndio wimbo wangu wa kwanza kabisa.
Mm.
Kwa hiyo sio mbaya, haijanikatisha tamaa, imenipa nguvu sana ya kuendelea.
Yeah. Yeah, na sio mbaya kweli kwa sababu hii ngoma yako inatumika kama tunawekewa sisi wengine ma ex yani.
Mm. Yeah.
Ukiona ile imewekwa status unajua huyu ni mimi kabisa.
Alafu uzuri wa wimbo wangu unaweza kukaa sehemu mbili.
Eh, eh.
Mm.
Kama unapendwa unakaa napendwa.
Mm.
Eh, lakini kama
Kama wakuchambwa kuna vichambo vyako. Unajua hivyo, Yeah.
Yeah.
hatari sana.
Oh yeah.
Why sasa umeamua kutumia maneno fulani hivi ambayo yani mtu anaweza akajisikia vibaya kama ni ex kweli yani.
Mm.
Wao uliamua kupika aina fulani ya maneno kwamba nyote mmekutana hamna hela kwanza mko hivi.
Yeah.
Kwa sababu mara nyingi watu wakiwa wanafanyaga nyimbo za kuachana achana,
Eh. Mm.
Mm.
kama kuna vitu waga havifikii direct ambavyo sio waga tunaviongea kama masela moyoni au kama maex, unajua zile, lazima uviongee.
Mm. Eh. Kuna vitu vya moyoni.
Sasa vile vitu vya moyoni kwa sababu waga haviongeleki,
Yeah.
Mm.
nikasema kwa nini nisiviweke?
Mm.
Kwa sababu unajua kuna vitu ukiviongea, mbona kama viko deep sana.
Mm. Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Hatari sana Mocco mkafunguka sana, kafunguka sana, kafunguka sana.
Yeah.
Hatari sana. Lakini support unayopata kutoka kwa wasanii baada ya project yako kutoka unaizungumziaje? Kwa sababu wasanii wanakuchukulia Mocco as producer, lakini Mocco producer anatoa ngoma ina hit anaingia kwenye sehemu yetu.
Yeah. Sure.
Wanakupa support ile ambayo unastahili kupata Mocco.
Mimi nashukuru sana kusema kweli. Support ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Nikisema support ni kubwa na maanisha naitoa ndani kabisa ya nafsi yangu.
Mm. Mm.
Kile mimi ninachokiona ninachokizungumzia, Kwa sababu hata hivyo watu wengi sana wamekuwa wako surprised sana kwa sababu hawakuwa wanatarajia kuona siku mimi kama naweza kuimba.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu wengi nafanya nao kazi hawakuwa wanajua.
Mm.
Baadhi walikuwa wanajua,
Mm.
Mhm.
wengine walikuwa hawajui.
Mm.
Kwa hiyo mtu kwa mara ya kwanza anakutana na linki kwenye simu yake kwamba bwana gusa hapo, anakutana na teaser. Alafu akisikiliza kuna kitu anakisikia, unajua hivyo.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo nimewasurprise watu wengi.
Yeah.
Kwa hiyo nimepokea feedback nyingi sana, simu.
Mm.
Okay.
Sometimes watu wanakuja mpaka home, bwana umeua sana.
Mm.
Najua hivyo ya. Kwa hiyo nashukuru sana mapokezi makubwa, nimependa kila kitu, nimepokea simu kutoka kwa wasanii.
Mm.
Yaani asilimia kubwa karibu ni wote.
Mm.
Wote wamekupongeza sana.
Yeah. Yeah.
Lakini tukimok kati ya producer na kuimba mziki, ni talent ipi anaifeel sana? Japokuwa zote unazipenda lakini ipi ni zaidi?
Nadhani kwa sasa hivi nitazungumzia production kwa sababu ndo nimeifanya kwa muda mrefu. Alafu ndio imenisogeza hapa nilipo.
Okay.
Kwa hiyo nisipoishukuru production nitakuwa mchoyo wa fadhila.
Mhm. Hatari sana, hatari
Yeah.
Mi kama nafikiria Mocco nani amemuinspire kuingia kwenye hii tasnia kwa maana ya kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja?
sana, hatari. Eh.
Tunaona let's say nchi za wenzetu, hata hapa Bongo tunaona kama na Real ndio nyota pia, lakini anafanya vizuri.
No. Ni ngumu fulani.
Wewe ni mtu gani labda ambaye alikuinspire ukajua kabisa mwenyewe anaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Mwanzo kwanza mimi nilikuwa na wakati kabla sijafanikiwa kwenye production, cha kwanza ilitangulia uimbaji. Kwa hiyo nilikuwa nafahamu kuna siku moja Mwenyezi Mungu anaweza akanifungulia nikafanikiwa kwenye kuimba.
Okay.
Lakini nilikuwa tofauti kidogo, production ilitangulia kabla ya kuimba. Ambapo pia imekuwa sio mbaya.
Mm.
Kwa sababu sasa hivi imekuja hii production, nikitaka niseme nani na nani specific wao ndio wamenifanya, wameniinspire na nini.
Mm.
Mimi na watu wengi sana wenye muziki, watu wengi sana wanaimba, akina Kendrick Lamar, akina nani, akina Swizz Beat, watu wengi sana.
Mm. Yeah. Yeah, true, true, true that.
Hata tukirudi hapa Afrika tu akina Selebobo, akina Tekno sijui, akina yaani watu wengi sana.
Yeah.
Akina Nawil hapa nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Hata Bongo watu wengi wameimba Majani, ameimba chorus za watu japokuwa hakuingia sana deep, unajua zile.
Yeah, true. Mm.
Mwingine nani, kina Mr. T-Touch. Watu wengi sana kusema kwamba wamefanya muziki na wamefanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo wanawaheshimu na respect vile ambavyo wao wamevifanya.
Hatari. Okay, hatari sana. Lakini Mocco, hivi ile swala la ngoma za Mbosso lilishiaga wapi? Kwa sababu bwana alisema bwana kuna ngoma baadhi kama zilipotea na vitu kama hivyo.
Sasa sio Mbosso ile. Ile ilikuwa watu wote ambao wamerekodi na mimi.
Yeah.
Kulikuwa na nyimbo zaidi ya 500, kwa hiyo sio tu nyimbo za Mbosso.
Mm. Mm.
Hard drive ile.
Hard drive ya studio, yani ni mzigo mzima wa studio.
Mm. Mm.
Na maendeleo ni mazuri kusema kweli, sio mabaya kwa sababu watu wameipokea kama changamoto.
Mm. Mm.
Hawajaipokea kama mimi nimefanya makusudi au nimedharau kazi za watu. Kwa hiyo wameona kama changamoto ambayo kila mtu inamkuta kama msiba tu.
Mm. Mm.
Yaani mtu ambaye ni fundi wa kukinzana na changamoto.
Yeah. Mm.
Ningejua waga inatokea baada ya kitu kutokea.
Yeah, true.
Ndio sasa, ningejua ningefanya hivi, yani ningejua, unajua hivyo.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu kwa sababu bado hard drive inashughulikiwa na wataalamu wa vitu wa hardware na nini, lakini kwa sasa hivi kwanza bado
Mm. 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 Waandike nyingine kwanza.
vinaendelea. Lakini kama unavyoona ngoma zinaendelea kutoka, vitu vinaendelea, watu wanarekodi kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo so far so good.
Mm. Hatari sana. Wewe Mocco ni mmoja kati ya maproducer ambao mnafanya vizuri sana Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Lakini tukija katika uhalisia Mocco, nataka ongee kwa upande wako, kama kazi ambazo tunazifanya ni kweli tunaridhika na kile kitu ambacho tunakipata? Ni maproducer wanahisi wanastahili kulipwa vile kutokana na kazi wanazofanya?
Mimi binafsi ninachokipata kwa sasa hivi naridhika nacho kwa sababu ndicho kilichopo.
Mm. Mm. Yeah.
Sio ndo stahiki ya maproducer, lakini ni tunachokipata kwa wakati huu.
Yeah.
Unajua kuna stahiki afu kuna tunachokipata.
Mm. Yeah.
Kuna wakati lazima ukubaliane na sehemu ulipo na unachokipata.
Ndio.
Taifa letu kwa sasa hivi linawapa thamani hii maproducer.
Yeah.
Maproducer inabidi tujiheshimishe zaidi ili tupate kikubwa tunachostahiki.
Kweli.
Kwa hiyo vitu ni taratibu taratibu.
Kweli.
Huwezi kutaka tu leo leo umepanda leo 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 uvune.
Yeah.
Kwa watu wamepambana nao production toka miaka hiyo na haijawaingizia.
Mm.
At least sisi sasa hivi inakuja kutuingizia. Kwa sisi hivi tunaweza tukawa tunachimba misingi ambayo watanufaika watu ambao wanakuja nyuma yetu.
Kweli. Mm. Kweli kabisa.
Lakini kwa mimi ninachokipata namshukuru Mungu. Nadhani sio mbaya sana kwa sababu kuna vitu vingine vingi tu vinaenda ambavyo mwanzo sikuwa naviweza.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo lazima nishukuru production imenileta kwenye watu kwa sababu ni miongoni mwa misingi mikubwa sana kwenye kazi zetu za sanaa.
Mm. Mm. Mm.
Kwanza uwe na watu, alafu vitu vingine vyote vitafuata.
Yeah.
Yeah.
Kweli kabisa. Tali sana. Kwa hiyo Mocco tutarajie kumuona Mocco na stage, eh? Ni kitu gani?
Everywhere.
Eh.
Yaani Mocco atabaki. Ukienda studio utamkuta, ukienda stage utamkuta, ukienda interview utamkuta.
Eh. Yeah. Hatari.
Natamani yani kuwa kitu fulani hivi ambacho yani kama Mungu akibariki, kuna namna natamani niwe.
Mm. Yeah.
Yaani nisiwe tu, yani watu wengi washafanya vitu vingi ambavyo vimefanywa fanywa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi natamani nifanye kitu ambacho mtu anasema sema Charlie amejitahidi kadri ya uwezo wake.
Tofauti kadri ya uwezo wake.
Yeah.
Hatari sana, hatari sana. Lakini Mocco, unaizungumziaje generation mpya ya wasanii ambao wanakuja sasa hivi wanafanya vizuri?
Noma.
Mm.
Noma sana kwangu mimi.
Yeah.
Na ni kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu Bongo Flava kidogo imeonyesha mwanga wa miaka ya nyuma iliyopita.
Eh.
Unajua katikati hapa muda mrefu sana wasanii walikuwa hawatoki.
Mm.
Muda mrefu sana tujapata ladha mpya. Lakini sasa hivi miaka hii, mwaka huu mmoja au sasa hivi,
Eh. Eh.
yaani vipaji vingi sana vimeingia sokoni.
Vimeingia sokoni.
Ehe, na nadhani baada ya mwaka mmoja mwingine mbele hao ambao wameingia sokoni watakuwa wakubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo mimi sasa hivi naiona mbali sana yetu, naona muziki wetu unakuwa, washambuliaji wa game kwenda mbele nadhani wanazidi kuongezeka, tofauti na mwanzo mnakuwa na silaha zenu nne hizo hizo watu wamezizoea.
Kabisa. Yeah. Unakuwa. Mm. Mm.
Kwa watu wanazidi kuongezeka, tunazidi kuwa na silaha mpya za kushindana na watu wengine ambapo muziki unaendelea.
Kweli. Hatari sana, hatari. Lakini Mocco, unahisi ushindani wa ndani kwa ndani au wa taifa letu na taifa lingine upi unakuza mziki zaidi?
Nadhani ushindani kwa kawaida, ukishindana ndani kwa ndani mnakuza nguvu yenu ndani.
Mm. Mhm.
Mkishindana nje na ndani maana mnakuza international.
International.
Yaani taifa zaidi ya moja litasikia.
Mm.
Nyinyi mkishindana wenyewe kwa wenyewe ni nzuri, lakini ni kwenye kujitafuta kwenda kushindana na watu wengine. Yaani kama vile unanoa kisu kwa ajili ya kwenda kufanyia shughuli zingine.
Hatari. Mm.
Kwa utanoa, utajaribia nyumbani, kisha sasa hivi kisha kuwa kikali unaenda kukitumia sehemu nyingine.
Mm. Hatari sana. Wewe Mocco umekuwa ni msanii ambaye Haubagui kufanya kazi na msanii fulani kwa sababu ya timu fulani.
Yeah. Sure.
Hatari. Je, yoga inakuletea challenge gani kutoka kwa mashabiki wanapoona umefanya na Alikiba, at the same time ukaja kufanya na MBOSSO msanii wa WCB au wasanii wa Konde Gang ukaja kufanya nao? Yaani hiyo inakuleteaga comments gani?
Kwa mashabiki kidogo inakuwa tofauti.
Mm.
Lakini mwanzo mwanzo kuna kipindi kwa na pokea matusi kidogo.
Eh.
DM comments nini, lakini kipindi kile naanza anza.
Yeah.
Nadhani labda hawakuwa wamezoea kuona hivyo.
Mm.
Walikuwa wanazoea kumuona mtu mmoja anafanya kazi na mtu mmoja hivyo hivyo, akibadilika kwa nikawa napokea matusi mwanzo mwanzo, wewe ueleweki, basi tukuelewe kwa upande gani, sio unajua zile.
Mm. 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 Yeah.
Mm.
Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda wakaona, lakini mbona fresh tu,
Mm.
Fresh.
mbona kama hapendelei, huko anafanya vizuri, huko anafanya vizuri.
Mm.
Mm.
Ya kwa nawashukuru pia kwa sababu ilifikia stage wakawa wamenielewa na wakawa na enjoy muziki wangu, nikipiga huko na enjoy, nikipiga huko na enjoy.
Wakame. Hatari sana.
Umefanya kazi na wasanii wengi sana.
Sure.
Mm.
Ni msanii gani ambaye anakuwaga ni mgumu sana kwenye sessions kukuelewa, yani inabidi umpe maelezo mengi kidogo?
Kwa wasanii ambao tayari wametangulia, kusema kweli ngumu sana kukutana na mtu ambaye ana shida ya kufanya recording kwa sababu tayari wanakuwa washafanya kazi muda mrefu, wana experience.
Mm. Mm.
Kwa sababu ujue mimi wengi nimewakuta nafanya kazi sana sana wakubwa,
Mm. Mm.
Mm.
brothers, sisters, wale wengi nimewakuta.
Mm.
Kwa hiyo wao experience yao ni kubwa sana.
Mm.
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 Isipokuwa kuna baadhi mara chache sana ukutana na wasanii labda ambao sio wasanii wakubwa.
Mm.
Mm.
Na labda unaweza kukuta mtu mwingine msanii mzuri sema kwa sababu anakuogopa, anakuhofia studio hajawahi
Mm.
Mm.
kukutana, yani unajua hivyo, labda kaogopa mazingira ya studio, kwa ameingiwa na hofu, anafanya kazi kwa hofu.
Yeah.
Mm.
Mm.
Mwingine ni shabiki tu, alikuwa anapenda kushabikia muziki, ushabiki umemzidi kaingia studio.
Mm.
Unajua zile kwa maelekezo mengi, vitu vinakuwa vingi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo vitu
Vitu.
Mm.
vya design hiyo, lakini kwa watu ambao tayari wametangulia, na maana tayari washakuwa na
Oh.
Mm.
experience, wamerekodi, wamekosolewa huko na kina nani, labda na
Mm.
Mm.
kina Lamar, kina nani, kwa hiyo ushapitia vitu vingi mpaka umoja kuwa sawa.
Mm.
Oh.
Hatari kweli kabisa.
Ushawahi kupishana kauli labda na msanii gani na ilikuwa ngoma gani kama unakumbuka?
Kupishana na msanii kusema kweli, pishana kama kupishana,
Mm. Ah.
Yeah, kauli bwana bwana fanya hivi bwana, bwana Mocco vipi bwana acha hii.
hapana. Yaani kulumbana kwa lengo la kujenga
Mm.
Mm.
mara nyingi inatokea sana nikiwa na MBOSSO.
No.
Ah.
Tunalumbana kwa hoja, lakini kwamba hii haiwezi kukaa kwa sababu hii na hii.
Mm. Mm.
Hiki kinanda hakiwezi kukaa kwa sababu kuna hiki na hiki.
Mm.
Hii sauti haijakaa vizuri kwa sababu ya hii na hii.
Mm.
Yeah.
Unajua hizo mara nyingi zinatokea studio, lakini nikiwaga nafanya na MBOSSO nadhani kwa sababu kwanza tume chemistry yetu nzuri.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Lakini kila mtu yuko huru kuongea kitu kwa mwenzake kwamba hiki mimi sijakipenda, hiki kiko sawa.
Okay. Mm.
Kwa nini tusifanye kitu fulani?
Mm.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda zinatokeaga mpaka mnaamua, kwa nini session yenyewe isife kwa leo? Kwa sababu kama kila mtu kana mawazo yamekuwa mengi kuliko utendaji wa kazi.
Mm.
Ideas zinakuwa nyingi kuliko utekelezaji.
Yeah, sure. Lakini tukimalizaga kazi
Mm.
Mm.
ile final product huwa inakuwa noma kwa sababu toka mwanzo tunashirikiana kwenye kutengeneza.
Eh. Noma. Kutengeneza.
Yeah.
Hatari sana, hatari sana. Mocco vipi sasa katika kuinua vipaji vipi vya maproducer?
Nadhani ni miongoni mwa madeni ambayo yataendelea nitaendelea kudaiwa.
Mm. Mm.
Mm.
Kwa sababu nilichokifanya kwenye career yangu bado sio kikubwa sana, lakini nimefanya kadri ya uwezo wangu, kwa sababu
Mm.
Mm.
mimi studio yangu mpaka sasa hivi washapita maproducer wasiopungua 6.
Mm.
Mm.
Na sasa hivi ninavyoongea pale studio kuna maproducer wengine tena 3,
Watatu.
Mm.
ukiniweka na mimi nakuwa 4.
Wanne.
Lakini mimi ninachokifanyaga simhold mtu kama mfanyakazi wangu.
Mm.
Mimi nakaa na mtu kwa sababu najua labda kuna kitu mimi nimemtangulia natamani kujifunza.
Mm.
Ndio.
Yeah.
Kwa atajifunza akiona anaweza kujitegemea kuanzia hapo kwenda mbele, anaweza kwenda kuendelea.
Anaweza akaendelea.
Lakini pia sitamani kukusanya watu wengi kama vile academy kwa wakati mmoja, hapana.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Nitakao kukaa nao. Kwa hiyo watakao wachache wakimaliza wakienda watakuja kama miula inabadilika.
Mm. Ah.
Ya kuoga nafanya hivyo.
Hatari sana, hatari sana.
Mocco sasa hivi sound let's say labda za West Africa zinatu drive crazy yani, unajua zile
Mm. Mm.
Sure, sure.
unaweza kusema hivyo.
Sure.
Tufanye nini Mocco na sisi tuwa drive crazy yani?
Nadhani sisi tulipo sio pabaya.
Mm.
Ya, tulipo sio pabaya kwa sababu sisi tunafanya kwenye culture zetu na wao wanafanya kwenye culture zao.
Okay.
Mm.
Culture zao wamezipa uthamani, wamezipa nguvu, zimeenda.
Mm.
Sisi pia tuna culture zetu.
Mm.
Mm.
Labda sisi tupunguze kufanya culture zao ili tudili na za kwetu. Kwa sababu sisi pia tumeacha za kwetu tunafanya na za kwao wao.
Ndio.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo tunazidi kuzipa nguvu zile za kwao wao.
Oh.
Kwa labda tustiki tuna za kwetu, lakini tufanye nini? Kwa sababu sisi tuna muziki mzuri, sisi tuna bongo flavor, tuna unajua hivyo, tuna muziki mzuri tu.
Mm.
Yeah.
Lakini pia sio mbaya, nadhani kwenye ukuaji kadri tunavyokuwa hatueleweki ndio tunajitafuta. Kwa
Mm.
Mm.
hiyo kuna muda tutapata mwendo fulani tutakuwa umekaza, ndio safari yetu.
Mm. Kwa bado tunajitafuta mzee.
Sio kwa ubaya, lakini nadhani kuna kitu tunakitafuta kwa sababu unajua hata wao pia miaka
Mm.
Mm.
yote wanajitafuta.
Mm.
Na kwa sababu hata hizi style ambazo zimeingia sasa hivi si ya mapiano hazikuwepo mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo wanajitafuta.
Mm.
Mwanzo kulikuwa kuna
Kwa itu fulani hivi.
Mm.
kwaito ikaja si yaani zilikuwa muziki aina hiyo. Kwa hiyo Wamezitafuta, wamezipata.
Ah.
Mm.
Kwa hiyo hata sisi bado tunayo kazi. Sana sana producer tuna kazi ya kuchimbua muziki, kufanyaje, kuongeza ubunifu, creation na nini vyote nini.
Mm. Mm. Kuna mtu pengine anaweza akawa anajiuliza Mocco yupo single?
Kwenye mahusiano, si ndio?
Yeah.
Kabisa, moja kwa moja.
Kwa sababu napenda.
Kwa nini mzee?
Kwa sababu napenda ni vibe. Kwa sababu sisi tunavyoishi kwenye maisha yetu ya mahusiano tunatafuta kile kitu ambacho kinaweza kikawa ndio tulizo lako.
Mm.
Ushanipata hapo? Unapotafuta tulizo, kuna maisha unaishi. Una sasa hivi kama vile kama nimekula nyama nyingi, kama nimetembea, kama kilomita zinaendelea kusomba.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni bora utulie sasa, ukutane na yule mtu ambaye sasa hivi sasa nitakayempata mbele yangu niko radhi kuoa.
Mm.
Yeah.
Na mimi navionaga sisi vijana kitu ambacho tunakoseaga, unakuwa na mahusiano na mtu ambaye hata akisema wewe mimi na mimba yako, unatoka kama changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Kitu kibaya sana.
Yeah.
Yaani sio tu kwa sababu wewe mtoto wa kiume unatakiwa kwenye mahusiano kila siku.
Yeah. Yeah.
Kuna wakati jipe hata likizo kwamba sasa hivi kwanza ngoja kwanza nitulize akili yangu, nione kwenye hiki ninachokifanya natafuta kitu gani.
Mm. Mm.
Natafuta mtoto, natafuta ndoa, natafuta mahusiano tu, natafuta nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukikijua unachokitafuta ndio udili nacho.
Mm.
Mimi kwa sasa hivi natafuta mtu ambaye naweza kufanya naye maisha.
Mm. Oh.
Yeah, okay.
Bosi history ni bosi wetu hapa. Ni mtu aina gani kwa upande wako?
Oh yeah. Mshikaji wangu sana, tumeishi maisha mengi sana, tumetoka mbali sana.
Ah.
Oh yeah.
Mbali wapi?
Mbali kwa sababu mi kipindi na hustle na production nilikuwa naishi Gongo la Mboto.
Mm. Oh.
Nilikuwa na studio Gongo la Mboto.
Mm.
Yeah, kwa hiyo tulianza kufahamiana toka tukiwa tuko Gongo la Mboto.
Mm.
Kwa hiyo mshikaji wetu na muda mrefu, zaidi ya miaka 7 kurudi nyuma huko.
Okay. Okay.
Oh.
Oh yeah.
Hatari sana, hatari sana. Lakini Mocco, nigusie kitu hapa bwana. Juzi kati msanii kutoka Tanzania Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuperform kwenye tamasha kubwa la Afro Nation
Yeah.
Afro Nation, oh yeah.
kule Ureno, akafanya poa, lakini sasa kibongo bongo zikaja zile comment kwamba alipanda mchana kupanda usiku, anaonekana alifungua show.
Yeah.
Mm.
Sasa kauli kama hizi za mashabiki kwa upande wako ulivyozisikia ukiwa ni mmoja kati ya watu ambao kwenye music industry, unahisi kuna ulazima wa kuzifanyia kazi labda?
Mi hasa hapo ni mitazamo. Mimi mtazamo wangu
Labda next time akaze sana, next time apande usiku.
na mimi nachoonelea ni kwamba kwanza, swala la tamasha mtu kupanda mchana ama usiku, mara nyingi watu wanaoandaa matamasha wanaangalia audience zinamtaka mtu gani kwa wakati gani.
Ah. Mm.
Sio swala la wewe au taifa lako limezoeaje. Unajua tushazoea Kigoma usiku saa 9 hapana Dulla Makabila, au ni mazoea.
Mm. Mm.
Lakini sio sheria kwamba dunia nzima itakuwa hivyo. Au sio hivyo?
Ah, Mocco bana du.
Si ndio tulivyozoea kwamba wataimba watu wote, Dulla Makabila atafunga show na ataua.
Mm.
Unajua hao ni mazoea yetu sisi tulivyozoea.
Mm.
Sio kama labda ndo imekuwaje, hapana.
Yeah.
Kwa
So kama ni formula.
Mm.
yaani sio sheria kwamba baadaye atapanda Sholo Mwamba ataua show.
Yeah.
Sisi tumezoea hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tutaka labda Tanzania sisi tunavyotaka wangeimba wasanii wote, Diamond angeimba wa mwisho.
Mm.
Ndio tungesema noma, hapana. Kumbe sio hivyo. Watu wanachoangalia, wanaangalia audience zao.
Yeah. Yeah.
Mashabiki zetu wanamtaka mtu gani kwa wakati. Ushafanya research tayari kwa muziki huu tutapiga wakati huu, atapiga muda huu, atapiga muda huu.
Mm.
Lakini pia kitu kingine, watu wa nyumbani tujifunze kuvipenda vya kwetu na kuvikuza, kuvipa thamani. Kwa sababu unavyotaka kumzungumzia kwamba hajafanya vizuri, hajafanyaje, muda huo tunalalamika tuna watu wachache wa kutuwakilisha international.
Mm.
Kweli.
Mm.
Ametokea mtu mmoja, bado tumpe nguvu, tumpe support, tu push, tu post, tufanyaje, sisi tunaanza kucrash.
Yeah.
Kwa hiyo ile haikuzi muziki. Tunalalamika wewe muziki wetu haukui, sasa unataka kukuze nani?
Kweli.
Kwa sababu anataka kukuza, akijaribu kukuza, sisi tunataka tunakuja tunaua.
Mm.
Tushushe.
Kwa hiyo nadhani tubadilishe hii mind tuliyokuwa nayo.
Yeah.
Tuhebu tuone uthamani wa mtu, tumuone kama yule ni kioo.
Okay.
Mm.
Then tumetanguliza bendera mbele yetu, sisi tunafuata nyuma yake. Lakini tukianza amepanda mchana, sije amefanyaje?
Hatari sana.
Mimi nadhani labda za zile dhana potofu tumekuwa nazo.
Ni mitazamo yao. Tana poto fulani.
Oh yeah.
Hatari sana. Lakini Mocco, challenge gani unaipata kutoka kwa maproducer wa kimataifa unavyosikia the way wanavyopiga beat zao na nini? Challenge gani ambao wanakupa kwako wewe?
Nadhani tunajifunza, sisi tunajifunza kutoka kwa watu.
Yeah.
Sisi tunasoma kutokana na kusikia kwenye production mara nyingi. Ukisikia muziki fulani unajifunza, unashika vitu ulivyovipenda, baada hapo unapita navyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hivyo vya kujifunza viko vingi sana. Vya kujifunza viko vingi sana.
Okay.
Tunajifunza vitu vipya, tunajifunza sound, tunajifunza kupata, yani unajua hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo changamoto, challenge na nini, nadhani wanatupa tu changamoto ya kujua kwamba muziki unabadilika.
Yeah. Okay.
Labda sisi Tanzania hatuna desturi ya kubadilisha equipment mara kwa mara kwa sababu ya Kama unavyojua si hali zetu sio nzuri sana, tunafanya kadri ya uwezo wetu.
Yeah.
Kweli.
Lakini wenzetu wametuzidi vitu vingi kwa sababu wametutangulia kiteknolojia, wana vifaa vikubwa, wana mastudio makubwa,
Yeah.
Yeah.
manini, mastudio sijui ya mastering na nini.
Very true.
Yeah.
Mm.
Sisi tunafanya ukuta labda mimi Mocco nafanya beat, nafanya vocal, nafanya mixing, nafanya mastering, yani nafanya vitu vingi sana.
Yeah, mtu mmoja.
Wenzetu wanapeana nafasi, kwa vitu viko vingi, kwa kuna vitu vingi tu vya kujifunza.
Okay. Kweli kabisa.
Yeah.
Bana Mocco, tarajia nini tena katika mwaka huu tukiachana na Napendwa pia?
Sasa hivi nadhani tutarajie back to back. Hiyo ndio plan yangu ya huu mwaka.
Okay.
Kwa sababu mwaka wenyewe ushaisha mpaka sasa hivi.
Mm.
Okay.
Tumekata katikati, tuko mbele.
Yeah.
Kwa watu watarajie mawe back to back, ngoma juu ya ngoma mpaka pale watakaposema sasa hivi sasa sisi tumekupitisha kama wewe mkali.
Mm.
Hatari sana.
Sema nini mzee yangu kali? Kwa ukubwa wa Mocco, yani pengine watu mtaani walikuwa wanafikiria yani kwamba Mocco ako na watu unajua, msanii ni wa kuvuta tu, wa mwanangu. Yani tegemea labda collab, angeanza na collab labda msanii yote mkubwa ambaye anaona angempush. Kitu gani ambacho kimekufanya Mocco yani ujiamini kiasi hicho? Ngoma yako ya kwanza unaamua kustep in mwenyewe, lakini una connection ya wasanii wakubwa pia.
Nadhani labda mimi nilichokuwa nakitafuta sio kuonyesha umoko wangu kwa mimi na mudu watu.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa natamani kuja kuonyesha kidogo nilichokuwa nacho ndani yangu.
Okay.
Na kitu kidogo natamani watu wakione.
Mm.
Kwa hiyo nikianza kuchanganya cha kwangu na vya watu wengine, inawezekana watu wakasikiza tu muziki kwa sababu umemzoea yule mtu ambaye umefanya naye.
Oh. Mm.
Yeah, okay.
Kwa hiyo labda watu, mimi lengo langu Watanzania kwanza wasikie kwamba yeye mwenyewe kuna hiki ambacho anacho.
Yeah.
Akafanya wa kwanza, akafanya wa pili, kama mbahatishaji waone huyu always anabahatisha, kaja huyu mtu kaja kumboost baadaye.
Mm.
Yeah, kweli.
Na kama ana kitu kidogo pia wakione.
Mm.
Kwa hiyo lengo langu kwanza watu wasikie kile nilichokuwa nacho kwenye wimbo wa kwanza, hata na wa pili, hata na wangapi baada hapo. Collab zitakuja kwa sababu hata hivyo nimerekodi nyimbo nyingi sana.
Mm.
Kabla sijaruza hadi disc nilikuwa na tracks 150.
Oh.
Oh.
Ni nyingi sana. Sasa hivi nimerecover na nyimbo kama 30, si haba nadhani. Kwenye nyimbo 30 na collab za wasanii wengi wengi tumerekodi nao.
Mm. Mm.
Kweli kabisa.
Ila kwa sasa hivi kwanza natamani watu wanisikie, wasikie radha niliyokuwa nayo, nifanye aina tofauti tofauti ya muziki, wao wa select muziki watakaoupenda. Yaani mimi ni wa kwao kwa sababu kwa wana kila sababu ya kunisikiliza na kuchagua wanachokitaka kutoka kwangu.
Mm. Yeah.
Hatari sana. Bana Mocco Genius, sasa la mwisho la kuzungumza na mashabiki zako ambao walikuwa wanakusikiliza time hii, then tukasikilize ngoma yetu Napendwa.
La mwisho kwanza nishukuru sana kwa mapokezi kusema kweli.
Yeah.
Yeah, mapokezi makubwa yamenishtua kidogo.
Mm.
Lakini pia yamenipa nguvu. Kwa hiyo niwashukuru sana Watanzania kwa mapokezi, niwashukuru sana wadau wa muziki, nishukuru pia media kwa sababu zinanisupport.
Yeah. Mm. For sure.
Yeah, kwa hiyo nashukuru sana. Lakini pia wimbo wangu Wanapendwa unapatikana kwenye digital platforms zote, kwenye store zote za kuuza muziki.
Yeah.
Mm.
Okay.
Lakini pia unapatikana kwenye YouTube channel yangu na video pia ipo kwenye YouTube channel yangu. Na link pia nimeweka kwenye biography yangu ya Instagram, kwa hiyo unaweza ukaclick ikakupeleka sehemu zote ambazo unaweza ukastream muziki ukasikiliza.
Mm. Okay.
Zaidi ya hapo ni shukrani sana.
Hatari sana. Sasa tulikuwa na mtu mzima.
Chanjo ya korona imetumika kwa usalama na ufanisi mkubwa kuchanja mabilioni ya watu duniani kote. Chanjo zote za korona ni salama, zimejaribiwa kupitia tafiti mbalimbali za kisayansi na zimethibitishwa na Shirika la Afya Duniani na kuidhinishwa na Wizara ya Afya kupitia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ya TMDA. Aidha, chanjo zote zinazoidhinishwa kutumika nchini zimekidhi viwango vya usalama, ufanisi na ubora. Kupata chanjo dhidi ya korona ni njia salama ya kuimarisha kinga ya mwili kupambana na ugonjwa kwa kuzuia maambukizi, kupunguza hatari au makali ya ugonjwa, mfano kulazwa au kuwekewa oksijeni, na kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa wa korona. Kwa wastani, watu ambao hawajachanja chanjo ya korona wapo kwenye hatari ya kifo kutokana na ugonjwa huu mara 10 zaidi ukilinganisha na mtu ambaye amechanja. Kumbuka, kazi ya chanjo ni kuokoa maisha. Unangoja nini? Nenda kachanje sasa.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kupitia Idara ya Kinga, kitengo cha elimu ya afya kwa umma.